Nashukuru kwa suala lako hilo, na naomba nichukue nafasi hii kusema tu kwamba demokrasia kwa hivi sasa ni kitu muhimu sana, na aelewe hasa nini maana ya demokrasia. Demokrasia sio kitu kinachoanguka tu kama mvua. Demokrasia iko ni dynamic, inabadilika kutoka hatua moja na kwenda hatua nyingine, na hakuna nchi duniani iliyo kamilifu ya demokrasia. Maana yake ni kwamba katika hata hizo nchi za Ugiriki ilikoanzia demokrasia, bado wana mambo ambayo wanataka wayafanye mengi yanayohusiana na demokrasia. Kwa hiyo elements za demokrasia zinaweza zikapimwa kipercentage katika utekelezaji wa demokrasia katika nchi fulani. Lakini kwa hapa petu napenda niwaeleze tu wananchi kwamba tunashukuru tuko vizuri katika kutekeleza misingi hii ya demokrasia, pamoja na kwamba kuna chokochoko na mambo ambayo yanasababisha uvunjaji wa sheria au uvunjaji wa misingi ya demokrasia. Nalo waomba ndugu zangu ni kwamba vijana, wazee, watoto tuwe pamoja kabisa kuelewa demokrasia, lakini vile vile kuelewa utamaduni wetu. Tusitumie msingi wa demokrasia kuvunja utamaduni wetu. Tusitumie msingi wa demokrasia kuvunja amani yetu tulionayo. Demokrasia ni kujenga amani na utulivu, wala si kuvunja amani na utulivu nchini. Asante ndugu mtangazaji.
Asante. Labda mwisho tu, ndugu Mohamed, nikupe fursa na wewe ili uweze kusema machache ukihusisha na suala la kidemokrasia.
Asante ndugu mtangazaji, kwa kweli mimi nitaangazia zaidi kwenye hizi asasi za kiraia kwa sababu ndio ni umbrella organization ambayo ni kama walezi wa hizi asasi ndogo ndogo, kwamba demokrasia ambayo inazungumzwa hapa usione kama inajikita tu katika, kama alivyozungumza mtaalamu wetu hapa kutoka Katiba na Sheria, katika masuala ya kiserikali au kwenye jamii, lakini pahali popote pale, hususan katika asasi zetu hizi za kiraia, basi demokrasia ni swala la msingi katika kulifanya kazi. Katika tunapopata uongozi, tunapohitaji kupata uongozi, tuende kwenye uchaguzi kulingana na katiba yetu inavyotuambia kama ni muda gani. Tunapoona kuna shida, kuna tatizo fulani, basi tukae mwanzo kabla kubuni, labda kama ni mradi tunataka tufanye mradi, ili ile wazo liwe ni wazo la pamoja la wana asasi ile kuhusiana na shida ile, sio kwamba iwe ni wazo la mtu. Tujue tuna shida hii, tunaandika mradi huu, fedha tumepata hii inatoka kwa nani na vipi itatumika, na ripoti inawekwa vipi kulingana na matakwa ya yule mfadhili na matakwa ya mrajisi wa hizi asasi wenyewe, kwa sababu tuna haki vile vile sisi kama asasi kutoa ripoti zetu hizi kwa mrajisi wa hizi asasi za kiraia aweze kujua tunafanya nini, sio kama tumekaa tu labda ukishasajiliwa ndio basi. Hilo ni swala la msingi sana kuliangalia.
Kwa upande wako ungekuwa na wito gani?
Asante. Wito wangu mimi kwa jamii, napenda nieleweshe jamii kwamba katika suala hili la demokrasia jamani, naomba tujifunze. Tujifunze na tuwe na utaratibu wa kujisomea mambo ambayo yanaweza yakatuweka vizuri katika mfululizo wa kuendeleza taratibu za kuielewa demokrasia. Mambo yenyewe ni kama vile kusoma katiba. Tuisomeni katiba ya nchi, tutajua sheria za nchi. Kwa hiyo itakuwa si rahisi kuvunja misingi ya demokrasia, kwa sababu ndani ya katiba misingi hiyo inaelezwa kwa uwazi na upana, na kwamba tuheshimiane. Tunapoheshimiana basi kila kitu kinakuwa sawa. Mdogo anamheshimu mkubwa, mkubwa anamheshimu mdogo, mdogo hamtukani mkubwa na mkubwa hamtukani mdogo. Katika hali hiyo tutakuwa na mfumo nzuri wa demokrasia utakaoweza kupelekea amani na utulivu nchini petu.
Asante. Naam, mtazamaji, na kufikia hapa basi ndio tumefikia mwisho wa kipindi chetu hiki cha Kutoka Pemba kwa siku hii ya leo. Kumbuka kwamba leo kipindi chetu kilizungumzia kuhusiana na swala zima la demokrasia, na katika studio zetu za hapa ZBC Mkanjuni Chake Chake Pemba Tulikuwa naye mratibu wa mradi wa elimu ya uraia ulio chini ya mtandao wa asasi za kiraia hapa Pemba PACSO, ndugu Mohd Najim. Halikadhalika tulikuwa naye ndugu Omar Khamis Juma kutoka afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mimi ni Jitihada Abdallah. Basi hadi tutakapokutana tena, ninawatakieni utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine vinavyoendelea. Asanteni.